Ni kweli kabisa, hakuna hata alichoficha, maana utajiri wake ulivyokuwa umekuja kwa haraka, mimi naweza nikasema ni kweli.
Kama kawaida tunakusogezea mikasa, matukio na yale ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya leo tupo na dada ambaye ni jirani wa yule dada ambaye ana utajiri wa kutosha, au sio bwana? Ana utajiri ambao umetokana na nyoka ambaye analala naye ndani. Sasa nikaona isiwe kesi, nimtafute jirani, au sio bwana, wa huyu dada ambaye anamiliki nyoka na hiyo nyoka ndo inayempa pesa, ili tuweze kufahamu labda chochote ambacho anakifahamu. Vitu ambavyo vinaendelea kwenye hii jamii ni vitu ambavyo vinaogopesha kidogo. We mtu unamiliki nyoka afu unalala nayo ndani tena kitanda kimoja, I say ni mambo ambayo yanaleta ukakasi. Sasa tunataka tufahamu vitu vichache kutoka kwa dada yetu jirani wa yule dada ambaye anamiliki nyoka na ana utajiri mkubwa. Mambo vipi?
Poa.
Uko mzima?
Mzima.
Habari hapa?
Nzuri.
Umeona yaliyomo?
Nimeyaona.
Yamefanyaje?
Yanatisha, yanashangaza.
Inashangaza. Jirani yako, nasikia jirani yako yule.
Ndiyo, ni jirani yangu wa karibu. Ndiyo.
Kumbe ana utajiri wa namna hiyo.
Ana utajiri wa namna hiyo, anamiliki joka.
Wewe unaweza kalala nalo joka kweli?
Mimi siwezi nikalala na nyoka bwana. Siwezi.
Huwezi.
Siwezi kabisa.
Hata kumshika tu kidogo.
Siwezi. Siwezi hata kumshika.
Okay. Kwa unahisi huyu dada ana ujasiri wa namna gani?
Huyo sije na ujasiri, huyo ni shetani sasa. Maana kumshika nyoka, huo ni ushetani sasa.
Tukiachana na kushika nyoka, hata ukimwona tu barabarani nyoka anapita unafanyaje?
Mimi naogopa sana.
Okay. Tujitambulishe kwa majina na unaitwa nani?
Husna Juma.
Husna Juma. Sawa kabisa. Nimekuja bwana mtani kwenu bwana. Nataka nifahamu kidogo kuhusiana na dada yenu. Dada ambaye anamiliki utajiri mkubwa lakini pia analala na nyoka. Wewe baada ya kuiona tu mtandaoni umejisikiaje? Au umeiona wapi? Je, ulikuwa unamfahamu before kwamba huyu dada labda ana utajiri wake, ulikuwa unatia mashaka?
Mimi nilimuona mtandaoni nikajiuliza, huyu mtu anaweza kweli akawa anamiliki joka, maana maisha aliyokuwa anaishi ni ya kawaida sana.
Okay.
Tukaona tu mtu mara anajenga nyumba kubwa, ananunua magari. Nikasema huyu, na mtandaoni nimeona ni kweli anamiliki joka, anamshika, watu walienda kumhoji.
Okay, sawa. Utajiri wake ambao unaufahamu na kile ambacho anakizungumza unahisi ni kweli au kuna kingine ambacho ametuficha?
Ni kweli kabisa, hakuna hata alichoficha, maana utajiri wake ulivyokuwa umekuja kwa haraka, mimi naweza nikasema ni kweli.
Okay. Kwa hiyo ulishtushwa na wewe na utajiri wake.
Nimeshtuka sana.
Kilichokushtua zaidi ni nini?
Mtu uweze ukajenga nyumba wiki moja, mwezi mmoja nyumba ikawa imeshaisha.
Mwezi mmoja.
Ni mwezi mmoja.
Okay. Ile nyumba lote ile.
Ile nyumba likubwa limeisha.
Mwezi mmoja. Okay.
Na magari mtu kashahamia, wakati alikuwa na maisha ya kawaida tu kama ya kwetu.
Okay. Sawa. Uliwahi ona labda ndugu zake labda wanafika hapa kwenye hii nyumba yake labda, au uliwahi kuwa na urafiki na ndugu yake yeyote?
Mimi ni jirani yake, naonaga ndugu yake anakuja, sijui ni mdogo wake.
Okay. Na kitu gani ambacho kwako wewe ambacho hadi sasa hivi unahisi majibu yake yanazidi kutimia kutokana na the way ambavyo ulikuwa unamuona mwanzo na sasa hivi baada tu ya kujionyesha kwamba anamiliki nyoka na hiyo nyoka ndio inayempa utajiri, ukasema da, hiki kitu ambacho nilikuwa nakiwaza huenda ndo kweli?
Nikakaa nikajifikiria anaweza akawa amemtoa mama yake kafara ili kupata huo utajiri. Yule dada anaweza akawa amemtoa mama yake kafara na kupata ule utajiri, ndio maana anamiliki joka.
Okay.
Na sio anamsingizia, ile kweli anamiliki joka.
Na anasema kwamba nyoka hiyo ndo inayempa pesa. Labda kuna mwanzoni ulikuwa unajiuliza maswali na this time unaweza kuona kwamba hiki ambacho nilikuwa najiuliza majibu yake ni haya, kumbe kweli.
Ndiyo, ni kweli. Kuna vitu nilikuwa nafikiria na viwaza. Uwe kaweza kupataje utajiri kwa haraka hivyo?
Okay.
Kumbe ameshajiunga kwenye ufilimasoni. Ila niliona kilichonishangaza, tuliona nyumba yake tu imejengwa mwezi mmoja na kuhamia.
Ilijengwa mwezi mmoja na kuhamia. Ni kwamba kulikuwa kuna fujo kiasi gani hadi nyumba ikakamilika mwezi mmoja, nyumba ile ambayo tunaiona au nyingine?
Ni ile ile, kulikuwa kuna fujo ndio. Mafundi wa kutosha. Nyumba imejengwa kwa haraka sana.
Okay. Hadi mkajiuliza.
Tukajiuliza huyu ni tajiri gani anayejenga hapa? Maana matajiri wengi tunaona wanajenga nyumba kwa muda mrefu, mtu anachukua miezi 6, wengine mwaka.
Okay. Sasa yeye kujenga mwezi mmoja ikawashangaza.
Ikatushangaza sana. Tukajua huyu atakuwa anafanya kazi serikalini.
Mlikuwa mnajiuliza kwamba au mlikuwa mnahisi kwamba huyu mtu ambaye anajenga hii nyumba ni huyu dada ambaye siku ya leo tunamzungumzia anaimiliki nyoka na nyoka hiyo ndo iliyofanya yeye akawa na utajiri.
Kwa kuwa tulikuwa tumfahamu hatujajiuliza.
Okay. Kitu gani ambacho wewe kwako wewe kilikushangaza na siku ya leo unaona nilikuwa namzania hivi kumbe sio?
Kilinishangaza baada ya kuona mtandaoni anamiliki joka. Ndio kilichonishangaza siku ya kwanza. Nikasema itakuwa ni kweli, maana ile nyumba haiwezekani ajenge mwezi mmoja.
Okay. Jirani yenu alikuwa ni mtu wa namna gani au ni mtu wa namna gani?
Mimi nilikuwa simfahamu huko nyuma alipokuwa anaishi. Nilianza
Na wewe ambavyo unaishi naye sasa hivi ambavyo namuona kabla hujajua kama anamiliki nyoka.
sasa hivi. Kabla sijajua anamiliki nyoka, nikajua tu anafanya kazi biashara.
Ukajua anafanya biashara.
Nikajua ni mfanya biashara.
Okay. Anatisha.
Anatisha, atishi. Asa anatisha nini? Ni mtu wa kawaida tu, hawezi kutisha.
Okay. Ulizania kama ni yule dada ambaye ulikuwa unamuona mwanzo, labda ndo huyu ambaye sasa hivi tunamzungumzia anamiliki analala na nyoka.
Kwa kweli mimi nilikuwa sidhani. Baada ya kuona mtandaoni ndo nikaweza kuamini.
Ilichukua muda gani ili kumwamini kwamba hey, kumbe huyu dada naye muonaga ndo huyu dada ambaye anazungumza sasa hivi analala na nyoka?
Haikuchukua muda. Haijachukua muda mrefu sana.
Kumwamini.
Haijachukua muda mrefu kumwamini.
Okay. Sawa. Kwa majirani, nyinyi kama majirani, mna kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na utajiri wa jirani yenu?
Ni utajiri mbaya sana.
Utajiri mbaya tena?
Huwezi ukamiliki nyoka. Mimi siwezi nikamiliki nyoka.
Huwezi kumiliki nyoka? Hata kumshika huwezi?
Siwezi.
Mwenzio analala nao sasa.
Yeye ana ujasiri, mimi siwezi.
Huwezi kabisa.
Siwezi.
Hata kumshika.
Siwezi hata kumshika.
Ukimwona barabarani vipi?
Nikimuona barabarani naweza nikamkimbia, nikaruka.
Unahisi dada ana ujasiri kiasi gani hadi analala na nyoka?
Huyo sasa niseme ana ujasiri wa kishetani.
Shetani. Okay. Ndio maana anafanya hadi hivyo.
Ndio maana anafanya vitu kama hivyo.
Kitu gani ambacho kwako wewe kimeongezeka baada ya kumwona jirani yenu anamiliki nyoka na pesa nini na nini?
Sisi kwetu hakuna kilichoongezeka zaidi ya kumshangaa.
Haujaona kwamba huyu dada ni jasiri?
Nimemuona ni mpumbavu tu, mtu unaweza ukamuona mtu jasiri wa aina gani we. Hakuna mtu jasiri ambaye anaweza kumshika nyoka na kulala naye.
Huwezi kumiliki wewe ungekuwa kama wewe umepewa masharti na mganga. Naambia bwana, kuanzia sasa hivi utatakiwa kulala na nyoka ili uweze kuwa tajiri, watu wa kuheshimu, uwe na nyumba, uwe na magari, uishi maisha mazuri, lazima ulale na nyoka. Utaweza?
Mimi kiukweli sitoweza. Sitoweza kabisa.
Utakuwa maskini lakini.
Mimi bora niwe maskini hivi hivi, lakini siwezi kulala na nyoka.
Jamani,
Siwezi kulala na nyoka, bora nibaki na umaskini wangu.
huwezi kabisa.
Siwezi kabisa.
Sawa. Labda huenda majirani kuna kitu ambacho kilikuwa kinawafanya nyinyi mkawa mnamuonea wivu labda dada huyu ambaye sasa hivi anamiliki nyoka. Kuna kitu gani ambacho mlikuwa mnamuonea wivu nyinyi kama nyinyi, kutokana na muonekano wake, kutokana na utajiri wake?
Mtu akiwa na hela unaweza ukamuonea wivu, afu ni mdada mwenzetu, ni mtu mdogo, sio mtu mzima, ni mdada kama sisi.
Okay.
Anapataje hela za hivyo? Lazima uone wivu.
Okay.
Sawa. Ukiona naye mlikuwa mnasalimiana au unamsalimia au anakusalimia?
Anasalimia tu kama kawaida, ananisalimia, namsalimia.
Watu wanasema kwanza ni mpole, lakini amepata vipi ujasiri wa kumiliki nyoka namna hii?
Ndo hapo ni mtaratibu sana. Sio mtu wa kugombana na watu, ni mtaratibu tu, mtu wa kawaida.
Sawa. Tukija kuangalia kwa upande mwingine, nadhani ulikuwa unasikia kwamba unasikiaga labda watu wanapata utajiri, utajiri wa majini, utajiri wa nini, utajiri labda wametoa Freemason. Uliwahi kutamani hata siku moja labda kutokana na mwenzangu au jirani yetu amejenga nyumba ndani ya mwezi mmoja, na mimi mwenyewe lazima nifanye juu chini niweze kuwa na pesa?
Sijawahi kufikiria vitu kama hivyo. Na sijawahi kuwaza mimi niende ni kwa mganga eti niwe tajiri, nipewe masharti kama ya huyo. Bora tu nipambane hivi.
Hujaenda kumganga labda kupata dawa ya mapenzi, labda uendelee kupendwa pendwa na mpenzi wako?
Hapana, sijawahi kwenda hata kwa mganga.
Okay. Unahisi kwa nini wanawake wanapenda sana kwenda kwa waganga kwa ajili ya kupata labda tiba tofauti tofauti, especially wale ambao wanapenda kwa ajili ya kupata dawa za mapenzi?
Nasikiaga watu wanaenda kwa waganga, wanaloga waume zao. Wapendwe sana. Ila mimi sijawahi kwenda.
Hujawahi kwenda? I say, na utataka kwenda?
Sitokwenda.
Kwa nini utaenda?
Wenyewe kama ndo hayo. Sitoenda.
Hutaki kupewa masharti magumu?
Mimi sitoenda, sitaki kupewa masharti.
Sasa hivi mmeshamfahamu huyu dada kwamba ana utajiri, utajiri wake umetokana na joka. Vipi, utaendelea kumwamini tena? Utaendelea labda uenda ulikuwa unajifunza kitu kutoka kwake kwamba nifanye kazi kwa juhudi na mimi niwe kama huyu dada?
Sitomwamini kwanza, hata nikutana naye njiani sitomsalimia.
Utamsalimia. Kwa nini sasa?
Siwezi kumsalimia shetani mimi. Analala na nyoka.
Si mtu wa kawaida.
Mtu wa kawaida nje huwezi kumjua ndani.
Si viumbe kama viumbe vingine.
Ni kiumbe kama sisi, mtu tu mzuri mdada. Lakini vitu nilivyoviona
Hatari.
hatari. Siwezi kumwamini tena.
Inashangaza.
Vinashangaza.
Sasa si nyoka tu, kama angeweza kuwaonesha vitu vingine.
Hata huyo nyoka kajivunjia uaminifu kwa kweli.
Amekuwa mzito.
Amekuwa mzito.
Da. Okay, unahisi sasa hivi yeye kama yeye atakuwa amejitengenezea nini kwa jamii?
Amejitengenezea sifa mbaya.
Lakini kuna watu wengine watakuwa naamini kwamba utajiri wa namna hiyo ni mzuri kwa sababu tayari kashaonesha wewe ambavyo anaishi.